Kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini inapinga vikali kitendo cha kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Kenya kumpora ushindi bondia wa Tanzania Idi Mkwera ambaye alimtandika Nicholas Mwangi Machi 24 jijini Nairobi.
The shorter of the two as well. Mkwera with his back to us at the moment.
Rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Joel Rinea anasema uamuzi wa majaji ni wa mwisho, hivyo kamisheni ya ngumi ya kulipwa nchini Kenya inapaswa kuheshimu.
Mwangi on the left. Now, you do know that both these boxers do punch, very heavy punch as well. So this will be depending on whether Mkwera himself can use the longer reach because as
Pambano ambalo refa amemwokoa bondia baada ya kuona anapata mashambulizi ambayo yana madhara makubwa sana na kuweza kumpa madhara huyu bondia mpinzani mwenzake. Kwa hiyo refa aliweza kumsaidia bondia wa Kenya na kumpa bondia wa Tanzania Idi Mkwera ushindi, lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba hii kamishna ya Kenya imeweza kutengua, na kama sisi kamishna ya Tanzania siwezi kuruhusu kama kitu kama hicho kutokea kwa bondia wetu.
And it's going to stay away and try and get the points from the face of the other side.
Rais Rinea anasema hakuna bondia yoyote wa Tanzania atakayepanda ulingoni nchini Kenya mpaka sakata hilo litakapomalizika.
Well, arguably wanting to move in. They'll have to watch out on
Tutachukua maamuzi kwa muda huu mfupi, hatutaruhusu bondia wowote kushiriki mashindano yoyote ya kulipwa ngumi za kulipwa nchini Kenya mpaka hapo hatua zinazotaki muhimu zitachukuliwa dhidi ya huyo commission ya Kenya kwa kurudisha ushindi kwa bondia wetu wa Kenya.
Kwa upande mwingine, mabondia Adamu Yahaya aliyekwenda Afrika Kusini kucheza pambano la ngumi za kulipwa bila kibali na Paulo Kamata aliyekwenda kucheza ngumi za kulipwa nchini Kenya wamefikishwa mbele ya kamati ya nidhamu ya ngumi za kulipwa nchini kujieleza kwa nini walitoroka kwenda kucheza ngumi za kulipwa bila kibali. Mabondia hao wanasema mapromota wa mapambano hayo waliwaambia utaratibu wa kwenda kucheza ngumi nchi za nje umekamilika.
Ningejua kama hizi vitu zimeshafuatiliwa, lakini ndo mara yangu ya kwanza kusafiri, alafu sijajua kama kuna utaratibu huo, kama bondia inatakiwa akae siku 7 au siku ngapi bila kwenda, ili hizi vitu zitambulike.
Naomba mabondia kwamba wasifanye kama ninavyofanya mimi, kwamba wajue kuna kamisheni. Hata kama mtu anakufuata na kupa mechi, usikubali kuondoka kwa kutoroka. Hata kama ndio shida, unaambiwa labda dola 3,000, 4,000, usikubali. Fuata sheria zote, upate kibali, upate clearance, ukapigane.
Mabondia wa ngumi za kulipwa nchini wamekuwa wakisafiri kwenda kucheza mapambano ya ngumi za kulipwa nje ya nchi bila kibali, ambapo ni kinyume na kanuni za Baraza la Michezo la Taifa. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.